Na labda kwa sababu Libe amesema kesi ya Mbarali iko mahakamani, kesi ya Kia iko mahakamani, kesi ya Loliondo kadhaa ziko mahakamani na moja inakuja kesho. Naomba nisiseme chochote ambacho kinaathiri kesi mahakamani, lakini niseme ukweli. Na nadhani topic yetu haiathiri chochote. Sasa hizo mifano zote amesema Libe kuhusu, na tulisikia wote waziri akisema kama hujasikia kijiji chako kinatajwa ujue hakipo. Kule Loliondo tumeona iliyotokea June, Ngorongoro, Kia na maeneo mengine. Kwa nini yanatokea? Na sio hayo tu, ukienda Babati tatizo, ukienda kila kona ya nchi hii, kama kuna digidigi sehemu, wananchi wanaumia, wanakuja na idea za uhifadhi. Kama kuna chanzo cha maji, wananchi wanaumia, wanakuja kutuhumiwa kwamba wanatishia vyanzo vya maji. Kama mito inapita kama Mbarali sio chanzo, wanakuja kuambiwa nyie ndio mnaokausha, ndio maana hatupati umeme. Wanaachana na watu ambao wanafanya uzembe sehemu. Na kama hayo yote hayapo, kuna rasilimali mengine, kuna mtu amesema hapo kuhusu madini na mengine. Kama hayapo hayo yote, watatafuta namna nyingine kumleta rafiki aje apore. Mwisho wa siku ardhi inaondoka. Nadhani swali linauliza kwa nini haya yanatokea na huu ubabe hasa unatokea wapi? Na nadhani swala la matatizo ya ardhi ni swala lenye muda mrefu sana. Ni historia yake inatokea tangu ukoloni wa Wajerumani walivyokuja wakatengeneza mifumo ya ardhi ambayo ardhi inatoka kuwa miliki yangu kuwa miliki ya dola. Of course wanaita public land and others, ambayo sheria ya wakati wa Uingereza wanaingia 1923 wakatunga sheria ambayo ilisema ardhi yote iliyokaliwa na ambayo haijakaliwa ni ardhi ya umma. Makosa ya kwanza yalianzia hapo, kwamba nyumbani kwangu ni ardhi ya umma. Kwa hiyo tofauti, yani maanake kwamba baadaye tukija nitakuja mpaka kwenye katiba yetu ya sasa inasema hivi, kila mtu ana haki ya kumiliki mali. Nikishika simu yangu hapa, there is no occasion serikali inaweza ikaja ikasema tuna maslahi na simu yako unless kama imefanya crime. Nikimiliki gari kama haijafanya chochote cha jinai, hakuna mazingira serikali itakuja inasema tuna maslahi na hiyo gari kuna na mali zingine zote. Lakini kama hiyo mali ni ardhi, sheria inasema wewe sio mmiliki, wewe ni mpangaji. Na ndicho sheria zetu zinavyosema kwamba sisi wote watu milioni 61 sisi ni wapangaji. This is very very wrong. Nadhani kama kuna sehemu tupigania sana kwenye mabadiliko ya katiba ni kuhusu umiliki wa ardhi pamoja na mambo mengine. Tuna haja ya haiwezekani kwamba napambana kutafuta maisha miaka yangu yote ya uhai kuingia kwenye pango. Hii si sawa. Na wale wakoloni walisema hivyo kwa sababu ni wakoloni, walikuwa wanataka kudispossess indigenous land, kwamba ardhi waliokalia Wayao, Wanyamwezi, Wachaga sehemu isiwe yao tena, iwe is a crown land, na wakaweka mamlaka yake kwa governor.
Ndicho sheria ya Uingereza ilivyokuwa inasema wakati wa Waingereza wanakuja kuwa wakoloni. Miaka leo ni 2023, miaka 100 baadaye, miaka 100 baadaye, 2023, sheria yetu inasema ardhi ni ya umma na rais ndiye mwangalizi. Kwa lugha nyingine, Horace Bayard na Samia is one and the same. Wakoloni walivyokuja kina Mwalimu Nyerere na wengine watano waliofuata, waliona that mentality ya ukoloni ni sawa, kwa sababu kwa maoni yangu, ukikaa kama raia wa kawaida unadhani kazi ya dola moja ni kukulinda, lakini ya pili kukuhakikishia kwamba kile kilicho chako halali hakitabugudhiwa. Ndiyo mentality tulivyokuwa tunakuwa tunadhani ndiyo kazi ya dola, kwamba nikitishiwa itanilinda, nikitafuta kilicho halali itakilinda kisichukuliwe kwa njia za ambayo sio sawa, lakini pia niwe na haki ya kukitafuta, kukiendeleza, lakini kwa progress, yani kwamba lazima niwe na haki kama mimi ni mpambanaji nipate matunda ya upambanaji wangu. Lakini kwenye swala la ardhi hiyo sio kweli. Reality ni na sio ardhi tu, dola imekaa sehemu inasubiri ipate mwanya wa kupora, pamoja na kwamba inapambana na waporaji, kwamba mtu mwingine akija labda akitenda jinai dola inaifokea, alafu wao wanafanya hayo makosa ambayo wanachukia wengine wakifanya. It's one and the same. Sasa haki yetu ya ardhi inatishiwa na mambo kadhaa, labda nije hivi. Naona maiki narudi, sijui au ni kwamba nimepotea.
Ngoja ngoja nitaangalia kuna mtu labda akawasha mic. Endelea, endelea.
Okay. Inatishiwa na maswala kadhaa, na moja ya tisho kubwa ya haki yetu ya ardhi, ukiona watu wa Mbarali wanalalamika, ukiona watu wakia wanalalamika, adui namba moja wa haki miliki ya ardhi ni katiba yetu. Katiba yetu inayosema kila mtu ana haki ya kumiliki mali, lakini katiba hiyo hiyo ikasema kuna mtu akipora akaitumia vibaya akawapa marafiki zake, ukipiga kelele akakufunga, huwezi kumfanya lolote. Na sio kwenye haki ya ardhi tu, kwenye haki zako zote kama binadamu. Amesema nadhani Libe wakati anasema kuhusu kesi ya Mbarali aliyosema imefunguliwa kwamba wana haki ya kusikilizwa. Kwa nini walipuuzwa? Kwa sababu hata wakipuuzwa hakuna popote mtaenda. Na ndio maana tunasema tunahitaji katiba ambayo rais na wote wanaomsaidia wawe na hofu kwamba wakifanya makosa watasulubiwa. Kwa mfumo wa sasa wa katiba yetu, tutaendelea kuteswa na kuitwa wapangaji mpaka uingie kaburini. Na wakati mwingine wanaweza wakaja wakasema hata haya maeneo ya makaburi tuna maslahi nayo, hebu toeni makaburi, kwamba hata waliolala ni wapangaji. This is very wrong. Lakini adui namba mbili, ukiondoa katiba kama different set, ni sheria nyingine kadhaa, na moja ya hizo ni sheria ya ardhi. Yaani sheria ambayo ilitakikana iwe inalinda haki yangu ya ardhi, ikasema ardhi imegawanyika katika maeneo kadhaa: ardhi ya jumla, ardhi ya hifadhi, ardhi ya kuna fulani wanaita reserved, kuna wengine wanaita hazardous. Hakuna ardhi inayoitwa my land, hakuna ardhi inayoitwa yangu.
Hakuna ardhi inayoitwa kama category yetu, kwamba sisi kama wanajamii tuna communal land, tofauti na mfano watu wa Kenya wana private land, wana communal land. Maanake ilitakana ardhi ambayo serikali inaweza ikaclaim ni ardhi ambayo si ya Maria, si ya Libe, wala si ya watu kadhaa, wala ile sehemu ya ardhi ambayo haina mtu anayeimiliki. Lakini sasa hivi the president na imesema hiyo sheria kwamba rais ni msimamizi mkuu wa ardhi. Sasa tafsiri ya neno msimamizi, kwa sababu ukisikiliza in the very plain way, msimamizi si mmiliki. Huwa napenda sana kutumia mfano wa msimamizi wa mirathi. Ni maanake ni kwamba ana mamlaka juu ya mali ambayo sio yake, na anaweza akaidispose, akauza, akabadilisha matumizi kwa maslahi ya wamiliki halali, wale heirs. Inawezekana ni watoto hawana uwezo wa kuamua kivyao, unaamua kwa maslahi yao. Lakini ukichukua ile ardhi ya estate ya marehemu ukaenda kunywea bia, wamiliki halali ambaye ni warithi wana haki ya kuja kusema hii mali ilikuwa sio ya kunywea bia. Ndivyo inavyotakana kuwe kwa mamlaka ya rais, si mmiliki wa ardhi, ni msimamizi, isitumike vibaya. Lakini kinachofanyika ni kinyume chake, anashindana kunywea bia, na yeyote ambaye anaweza akanywa bia zaidi ya mtu mwingine anakuwa welcome, ashiriki kwa haraka haraka, tumalize hii mali kabla wasimamizi halali hawajasanuka, hawajapata elimu na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo ninachokisema, sheria yetu ya ardhi kwa sehemu kubwa sana inanyima haki yetu ya kumiliki ardhi kuwa reality kwa kumpa rais mamlaka makubwa sana ya kuitumikia bila kumregulate. Of course, kumsimamia kwamba mipaka yake ni yepi.
Kumsimamia.
Kuna sheria inaitwa land acquisition, sheria ya utoaji ama uhawilishaji, sijui Kiswahili sana, ya ardhi, kubadilisha matumizi, kutwaa ardhi na masuala mengine. Kama inasema rais ana mamlaka kwa maslahi ya umma ambaye anajua peke yake, anaweza akatwaa ardhi, na utamsikia sana Ndumbaro amesema mara kadhaa kuhusu yanayotokea Ngorongoro kwamba haki ya mwenye ardhi ni fidia. Yaani unakuja kuchukua ardhi yangu kwa lazima, halafu unaniambia eti the only remedy that you have, kitu pekee ambacho unaweza ukapata kupiga kelele kwako ni hela. Ukienda kule kijijini kwetu, kuna watu hawajui fedha, wanajua ufugaji. Sasa ukitwaa alafu kamwambia nitakupa milioni 100, hajawahi kushika maisha yake, he don't even know. Anahitaji ardhi, lakini unamwambia majibu yake ni fidia. Anayedetermine fidia ni rais ama watendaji wake. Hii siyo sawa. Yani mimi sina na hiyo sheria ya utoaji wa ardhi imesema masuala kadhaa kwa ajili ya matumizi ya serikali. Yani serikali ikitaka kujenga dispensary wanakuja kuchukua kwangu. Wakihitaji kuwekeza mashamba kama yale ya NAFCO zamani kwa ajili ya large scale agriculture, wanaweza wakaja wakachukua kwangu. Wakati tunaweza tukaongea, mimi mwenyewe nikawa mkulima alafu nikawakodeshea hao, lakini wanasema hii ardhi tunahitaji kwa kilimo, na mimi mwenyewe ni mkulima. This is wrong. Lakini kuna matumizi mengine kama yanayotokea kutangaza maeneo fulani kama kwa namna yoyote ile. Like, kwa hiyo sheria inasema ana mamlaka ya kutoa. Of course imetoa utaratibu wa kuchukua ambayo haifuatwi, na tumesema ya mfano yanayotokea Loliondo bila kwenda kwenye details.
Rais amesema, na sio mimi nimesema, ameandika tu tangazo, hii eneo kwa sasa ni game reserve. Ni kweli, labda nihamie kwenye sheria nyingine, sheria ya wanyamapori inasema rais ana mamlaka ya kutangaza eneo lolote kuwa game reserve. Je, ni kweli eneo lolote hivi anaweza akaenda akatangaza pale Posta kwamba ni game reserve? Logically no. Kumbe kuna mipaka, lazima atumie pia logic. Kama hawezi Posta, vile vile hawezi kijiji kilichoko Loliondo ama kilichoko Mbarali. Huwezi ukatangaza nyumbani kwa Libe kwamba ni hifadhi ya taifa. There is no way, bila kumuuliza. Sheria ikasema kama rais ana nia hiyo, waziri a communicate, alete taarifa kwa watu watakaohusika ama kuathirika ili walete mapingamizi. Kinafanyika? Hapana. Kilichofanyika actually kwenye zile vijiji 47, hiyo sio notisi iliyokuwa ambayo sheria ilikuwa inasema, kwa sababu hawakuambia tuna nia hii. Waliambiwa kama hujasikia kijiji chako anza kuondoka. That is eviction. Hiyo ni kufukuzwa, sio kupewa notification ulete objection kama sheria ambavyo inataka. Ni uporaji wa ardhi. Kwa hiyo nimesema sheria ya ardhi, sheria ya utoaji wa ardhi, sheria ya wanyamapori, sheria ya Ngorongoro, kwa maana is a different set of conservation area tofauti na zingine, lakini pia sheria za hifadhi za taifa, kwamba anaweza akatangaza eneo lolote kuwa hifadhi. Hizo tu ni baadhi ya sheria, lakini kuna uwekezaji, na kina Libe wamesema hapa kwamba kuna watu, na wamesema sijui kina Kikwete na others, kuna watu wanahitaji kulima ambao labda serikali inapata kodi, na serikali inaona watu 22,000 wanaolima Mbarali wana ekari 1.5, labda kwa sababu hawalipi, sisemi kwamba hawajalipa, nimetoa tu mfano, kwa sababu hawalipi kodi ya moja kwa moja isipokuwa baadaye kodi ya mazao, serikali naona hawa hawana maana kwa sababu hatupati, as if haki zao zinalindwa pale ambapo wanatoa. Kwa hiyo watu 23,000 unaondoa at expense of whatever number of people. Of course kuna wakati alisema sijui nani alisema 9, lakini Balile, and it's very difficult to believe in Balile. Sasa kwa hiyo uwekezaji, kilimo na ina historia ndefu sana. Watu walioko wanaotokea maeneo ya Hanang wameteseka miaka mingi sana. Niliwahi kutoa kwenye space moja hapa, kulikuwa na watu wazee fulani miaka 80 wameenda mahakama, wamepambana. Inawezekana hata Kiswahili ilikuwa ngumu, wamepambana. Bahati mbaya nzuri, tuna tafsiri ambayo sio sikubaliani sana nayo kwenye hizi mahakama zetu kuhusu nani ana haki nani hana, lakini wanashinda na serikali ni kigeugeu wakati wote. Kabla hatujaje kwenye hii, nilitoa mfano wakati fulani kwamba baada ya maamuzi fulani ya mahakama miaka 80, waziri mkuu Warioba akakimbilia kutengeneza regulation ili walioshinda hukumu, wenye hukumu ya mahakama wasiweze kuitekeleza. 2022 wananchi wa Loliondo wakafungua kesi ambayo inakuja kesho. Rais akakimbilia kutengeneza regulation, hiyo kesi inakuja tarehe 23. One and the same. Kwa hiyo tunashindana kutumia njia za panya kupora watu ardhi. Sasa hayo tumesema sheria lakini mbaya zaidi kuliko sio sheria, sio hiyo sheria ya ardhi, sio katiba, matendo. Na matendo, kwa sababu nimesema kuna watu hawawajibiki, na anajua siwajibiki. Na nadhani alisema Navaya wakati anaanza, bila kwenda kwenye details, alisema wakati wa hafla ya siku ya wanawake duniani, Rais Samia alisema hataingilia swala la Chadema kwa sababu liko mahakamani, na nadhani alikuwa sahihi. Nadhani it was wrong to tell the president ingilia masuala ambayo yako mahakamani. Ilitakana waambiwe hakukuwa na orders yote ambayo imezuia labda na masuala mengine kama hayo, lakini sio ingilia. Lakini muda huo huo anasema yakia tuna mabilioni ya fedha za kutoa compensation. That is wrong, kwa sababu vile vile ni kuingilia masuala ambayo yako mahakamani. Lakini haya yote yanatendeka kwa sababu wanajua hakuna consequences, hakuna kwamba nikitenda uovu huo hakuna atakayenifanya lolote, kwa sababu katiba yetu imesema kwamba nisiwajibike. Kwa hiyo katiba yetu ina, nimesema mara kadhaa, ina chuki binafsi na uwajibikaji, yani inachukia panapokuwa na uwajibikaji, panapokuwa na uwazi. Ndio maana haya yote yanatokea. Lakini eneo lingine kwamba kwa nini, kulikoni, ni rushwa is a fact. Wakati kulikuwa na kesi fulani ya Loliondo, sijui kama mlisikia mwaka jana, ambayo ilikuwa mahakama ya Afrika Mashariki. Kwenye ile kesi wananchi wamesema kwa wazi sana, operation ya 2017 ilifanyika na watu wa OBC, magari yaliyokuwa yanatumika ni ya OBC. Kwa nini serikali inashirikiana na kampuni ya uwindaji kuumiza raia kama sio kwa sababu ya rushwa? Lakini imesemekana mara kadhaa. Wakati fulani nilimesema kuhusu Warioba hapa, tume ya Warioba ya corruption imesema this is one of the most corrupt entities in this country, lakini inaendelea kupata kibali kwa sababu ya rushwa. Waziri wa maliasili yule nani Kigwangalla alisema hii kampuni inaendesha wizara ya maliasili, na akasema aliyekuwa director wa wanyamapori wakati ule anaitwa Songoro amehongwa sijui dola 100,000 na kitu, na walikuwa wanamtafutana yeye.
Kumbuka sana.
Kuna kampuni inaitwa, sijui nimesahau jina hapa, inaitwa, ilikuwa ina winda maeneo fulani hapa, imepewa sijui kibali cha miaka 30. Wanaua wanyama, ukiona zile video ni hatari, yaani inatisha. Na actually jana niliona comment ya Dr. Msuha. Dr. Msuha ni mkurugenzi wa wanyamapori Tanzania, ambaye kimsingi ndiye mkuu wa idara ya wanyamapori kwenye Wizara ya Maliasili na Utalii. Kule Uingereza wako na mchakato wa kupiga marufuku kuingizwa kwa bidhaa za uwindaji, yani maanake upeleke ivory, upeleke sijui na nini. Aya, jamaa alikuwa ana hasira, anataka kurusha mawe, anachukia kwamba kwa nini nchi zinafungia kupelekwa kwa bidhaa za uwindaji. Huyo huyo mtu ndiye mmemwamini nyie alinde wanyamapori, analia kwamba kwa nini mnatuzuia kuleta ya wanyama tuliowaua. Do you really think hawa hizi nani zinavyokamatwaga wanaenda kuchoma au wanaenda kuuza? Kwa nini awe na interest kubwa sana kwenye uuzwaji wa bidhaa za uwindaji badala ya kuwa na maslahi kulinda, wakati yeye kimsingi ndiye mwenye chaji ambayo akikamatwa Hadzabe mmoja hapa amewinda swala kwa sababu ni maisha yake ili aishi, anaambiwa umepatikana na nyara za serikali. Lakini ukija na fedha kidogo unaitwa mwekezaji na mtalii wa uwindaji na masuala mengine kama hayo. Kwa hiyo Rushwa ni sehemu pia ya tatizo kubwa sana kwamba kwa nini ardhi inaporwa. Kinachofanyika Loliondo, I will be the last person in this world to say yawezekana kina Samia wanafanya kwa maslahi ya uhifadhi. Kwa kweli sijui nani akija akiniambia, I will never believe. Inafanyika kwa sababu ya hela, na ni hela. Kwa nini wanapenda? Ni hela inaenda mifukoni mwa watu, sio hela kwa sababu ya matumizi ya umma. Ingekuwa ni matumizi ya umma wasingepeleka kwenye uwindaji. Ukiangalia assessment tu ya resources za hizo wizara za maliasili na nini, uwindaji hakuna hela kabisa. Hela inaishia mifukoni mwa watoa vibali, na watoa vibali ni waziri na wanaomzunguka na aliye juu yake ambaye ataweza akamtuma yeyote atoe kibali. Kwa hiyo tuna shida sana juu ya ardhi kwa sababu ya masuala mengi. Nitaje moja ya nadhani ya mwisho, na nadhani kuna mtu aliashiria kidogo.
Ndio.
Kama kuna sehemu ambayo serikali haifanyi lolote la maana ni kwenye ulinzi wako wa haki ya ardhi. Una wizara inaitwa Wizara ya Ardhi ambaye hairasimishi chochote, na hairasimishi si kwa bahati mbaya, kwa sababu itatishia uporaji. Manake kila mtu akiwa na title nchi hii, kule Mbarali, kule Loliondo, Ukia, kila mtu akiwa na eneo lake ana title, wanahofu itakuwa ni ngumu sana kupora. Unajua Watanzania wanaamini vikaratasi, hawajui kwamba tuna principle walau kwamba kwenye kuamua kuhusu umiliki wa ardhi tunaangalia matumizi, kwamba si lazima niwe na kijikaratasi niliyopewa na sijui nani ili ni prove kwamba this is my land. Kumbe matumizi yanaweza yakathibitisha kwamba ardhi ni yangu kwa namna ambavyo tunaweza tukaiamua. Kwa hiyo wanajaribu sana, na ukiangalia miji yetu haijapangwa kwa sababu kila mtu akiangalia pembezoni mwa mji anadhani this is a prime area to grab something. Kwa hiyo tusiirasimishe. This is very evil. Na baadaye tutakuwa na migogoro mingi sana yanayo surround masuala ya ardhi, kwa sababu si tu uzembe, ni maamuzi ya makusudi kutorasimisha kwa hofu kwamba unajua nchi hii kuna watu wanapewa ardhi hajui ilipo, anapata title kwanza, alafu anafuatana na aliyempa title amwambie ardhi iliko. Kulikuwa natoa mfano, kulikuwa na eneo fulani kule Loliondo inamilikiwa na watu wanaitwa Thomson Safari. Sasa hivi ardhi wanakijiji wakati fulani hao wa Tanzania Breweries, TBL walikuwa wanalima ngano miaka ya 80, miaka 70. Wakaenda wakaomba wananchi eneo la kulima ngano. Wananchi wakawapa kwa kukadia kwamba sasa mwisho ni kule kwenye ule mlima, haijapimwa, ni kule, you understand those days. Wakalima ekari 700 tu. Miaka 80 wakaondoka, nadhani ile kilimo chao kama ambavyo ilikuwa kwenye mashamba ya NAFCO ikapotea. Miaka 20 baadaye wakatokea Thomson na title. Ardhi hawajui iliko, wanaanza kwenda kuitafuta. Wameshikilia ile ardhi mpaka mwaka jana ndo inakuja kupimwa. Walikuwa wanasema sasa tumeuziwa na TBL. TBL ameacha miaka 20 kabla. Tumeuziwa na TBL ekari 10,000. Wanakuja kupima hizi ni ekari 13,000. Hawajui hilo shamba liko wapi. Lakini mwisho wa siku serikali imefanya magumashi, hii shamba sasa hivi wanalo TBL, wamefanya magumashi mahakamani. Na a very literal meaning ya neno magumashi.
Ni wanafanya kwa nini? Rushwa tupu. Na ndio hiyo tunavyoita kulikoni, ni moja, rushwa; pili, mamlaka yasiyo na mipaka ya watumishi wa umma, hasa rais na wanaomtumikia; lakini tatu, sheria zetu mbaya, katiba, sheria ya ardhi, sheria za wanyamapori, sheria ambazo kila wakati zinafikiria kukupotezea haki yako ya ardhi, badala ya kuilinda ni kuipora. Alafu anakuambia yani wewe upore, alafu ukiniambia fidia, wanajua wanakiuka sheria. Watu 23,000. This is very dangerous. Na ni message wa Horace Bayard na rais wa sasa hawana tofauti, wote ni wakoloni. Ni mmoja tu mkoloni mweusi, mwingine ni mkoloni mliyemuona kaja akikata mawimbi huko ama baharini. Is one and the same. Wangekuwa tofauti, matendo yao yangekuwa tofauti, lakini tunayaona ni sawa. Tunalo bunge la lile lile. Hata wakati wa ukoloni kulikuwa na kura, na hata kina Mwalimu Nyerere walianza kuingia kwenye ile Legislative Council wakati wa ukoloni. Haimaanishi kwamba wakati wa ukoloni ilikuwa ni vita tupu, ni unyonyaji wa design hii ndio uliokuwepo. Ni kwamba tu tumeurasimisha huu na kuita unyonyaji wetu. Nadhani kwa machache labda niishie hapa unless kama kuna maswali. Nashukuru.